Nimekuwa hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu, sijawahi kusikia kuna ziara ya wenyeviti wa serikali za mitaa kwenye miradi mbalimbali ya DAWASA. Leo hii kitendo cha kuwachukua wenyeviti 159 kwenye wilaya yetu na mkoa mzima kwenda kuangalia miradi na uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya ni kitendo kizuri na cha kupongezwa. Naomba tuwapigie makofi. Ungeweza kufanya haya yote na tungeendelea kukupongeza hivi, lakini leo hii unakwenda kumshirikisha kila mwenyekiti katika mtaa wake. Maana yake unampa nguvu mwenyekiti ya kuwa na majawabu kwa wananchi waliomchagua. Hawa watu wataenda kusema, hata kama hayuko Bangulo, yuko Upanga, atasema kwa sababu rais wake, mwenyekiti wake wa chama amewekeza, yeye atapata cha kusema kwa watu wake.
Ziara yetu ilianzia katika mtambo wa Ruvu Juu kwa kuangalia hatua zote za uzalishaji, lakini pia kuuona mto ambao maji yanatoka, na hatukuishia hapo. Tukaja pia katika mradi wetu mpya ambao ni wa Bangulo unaohusisha kujenga kituo cha kusukuma maji eneo la Kibamba, lakini pia ujenzi wa tenki la kupokea hayo maji, distribution tank lenye uwezo wa cubic mita 9,000, lakini vile vile na ujenzi wa usambazaji maji kutoka hapa Bangulo kuelekea mpaka eneo la Majoe na maeneo mengine yote. Tumeweza kupata mabalozi wapya, ina maana wenyeviti wa serikali za mtaa, lakini pia tumeweza kuonyesha jitihada za serikali yetu, lakini pia jitihada za DAWASA na namna tunavyofanya kazi kuanzia tunapochukua yale maji kuyabadilisha kutoka maji ghafi kuwa maji safi na salama, lakini namna ya kuyasambaza na kuhakikisha kupitia miundombinu na miradi mipya ya miundombinu ya usambazaji maji tunawafikia wateja, tunawafikia wananchi kwa ukubwa.
Mradi huu ni mradi mkubwa sana ambao serikali umewekeza, na sisi kwa kweli baadhi ya wenyeviti tulikuwa tujafika na kuona serikali imewekeza kiasi gani. Kwa kweli tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba swala la maji kwa mkoa wa Dar es Salaam basi unaweza kuisha kabisa. Lakini lingine ambalo nimeliona ni kwamba DAWASA pia wanapaswa kulipwa pesa zao za maji kwa mujibu wa sheria na kwa wakati, kwa sababu kazi wanaoifanya ni kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tumefurahi kama wenyeviti wa mitaa. Kwa kweli kila mwenyekiti wa serikali za mitaa ana wajibu wa kusimamia shughuli zote za maji katika mtaa wake, lakini pia ni vyanzo vya maji pia kusimamia watu wasichafue.
Ziara ina manufaa makubwa sana. Kwa kutuleta wenye viti sehemu kama hii, kuna umuhimu mkubwa. Sisi tunayehudumia watu kila siku tunapeleka changamoto kwa DAWASA na tunapeleka mafanikio ya DAWASA kwa wananchi, kwamba DAWASA kupitia serikali ya Mama Samia wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha maji yanawafikia wananchi wetu. Sasa na sisi tunakuwa mabalozi wazuri kwa wananchi kwamba DAWASA wanafanya kazi kubwa ya kuwasambazia maji. Tumefika sehemu maji ya mwanzo wa maji yanakoanzia, yanavyosafirishwa mpaka kufika kwa watumiaji.